Wakati jamaa anatoka na gari kule, jamaa alikuwa amesimama hapo na baisikeli yake. Sasa alivyotoka kule, sijui jamaa alikuwa ameangalia pembeni, akaja pembeni huku ndio akamzoa. Alipomzoa jamaa, sasa mimi nilikuwa nimesimama pale, ndio nashangaa, akasema ah, huyu jamaa kagongwa mara hii, na wakati mimi niko hapa nashangaa. Basi jamaa akaenda mpaka pale, nikamkimbilia akasimama. Aliposimama ndio naye akatoka kwenye mlango akaja kusema da, sijui imekuwa kwaje. Nikamwambia ah, wewe umeangalia pembeni bwana, kama umeangalia pembeni basi ndio hivyo umemgonga jamaa. Jamaa sasa akawa amelala hapa bwana. Wa jamaa ndio akakimbilia wakaja hapa. Alipokuja hapa sasa ndio tukamweka kwenye gari yake.
Kwa hiyo mwenyewe alikuwa anashangaa amemgonga.
Alikuwa anashangaa amemgongaje, haamini yani kama amegonga. Alimvuta kabisa, aliingia yani kidogo ingia kwenye mfungo wa gari. Sasa kwa
Ameumia sehemu gani na gani mlivyomuona?
ameumia kichwani, mkononi, nielekea hata kwenye ubavu ameumia, maana zaidi amegongwa humu ubavuni.
Na umfahamu wale.
Mimi simfahamu, ina maana ni kama hivi tunavyokutana watu wa baiskeli barabarani. Unapokutana na mtu barabarani ameumia lazima umsaidie. Ndivyo ilivyo bwana.
Wewe majina yako nani, mkazi wapi?
Nani?
Wewe majina yako nani, wewe mkazi wapi?
Mimi ni mtu wa Mbezi, Mbezi Juu, baraza la mitihani.
Unaitwa nani?
Naitwa Miraji Hasani Shemshanguzo.